Karibu sana bwana. Naitwa Charles Constantine Kiswanta. Sometimes unaweza kuniita Chief Mtemi Comrade Mamba Mnangagwa. Napatikana katika mitandao yangu ya kijamii YouTube KISWANTA TV, lakini vile vile katika TikTok Kiswanta, lakini vile vile kwenye Instagram Charles Kiswanta, kwenye Facebook Charles Kiswanta. Kote huko wanajaribu kuweka content mbalimbali ambazo tunazungumzia vitu vingi katika masuala ya duniani hapa, inaweza kawa uchumi, siasa, kijamii, lakini sports vile vile huwa nagusia gusia. Lakini leo nimekuja kitofauti kidogo, nataka niongee na jamii na nataka unisikilize, uniweze kuniazima macho yako na masikio yako kunitazama na kunisikiliza ili uweze kujua nini ambacho nakwenda kuzungumza kwa siku ya leo. Na nadhani kwamba kila mwananchi wa Tanzania anayo haki ya kikatiba ya kuzungumza, ila anatakiwa tu asivuke mipaka na kuvunja sheria ya nchi. Sasa kwa kutumia haki hiyo ya kikatiba, mimi kama Chief Kiswanta lazima nizungumze na jamii kuhusiana na masuala mbalimbali. Wiki hii tuna masuala mazito mawili yametokea katika nchi yetu. La kwanza ni ugeni wa viongozi wakubwa wa Afrika, wakuu wa Afrika katika nchi mbalimbali wakiwa katika summit pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala ya energy ama nishati barani Afrika, jinsi gani ambavyo nchi za Kiafrika tunaweza kuwa kama tunapata umeme ama nishati yoyote ambayo itatusaidia kuweza kuendesha maisha yetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wapo pale Dar es Salaam wakiwa wanashughulikia hayo maswala. Lakini swala lingine zito lilotokea hapa ni juzi ni kauli tata ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila, ambapo walikuwa wanaongea na baadhi ya watumishi wa hospitali Temeke. Katika maongezi yake Mheshimiwa Chalamila alijaribu kuonyesha emotion yake kwa kupresent maoni yake kwenda kwa wananchi wa Temeke na viongozi na manesi na madaktari juu ya huduma ya afya hususan ya mama na mtoto. Lakini kwa kitu ambacho alikizungumza pale Mheshimiwa Chalamila, kwa kweli katika maongezi yale mimi sikuweza kumfahamu sore alikusudia nini kwa namna moja au nyingine. Lakini katika sekta ya afya au katika sekta ya afya Tanzania ni moja kati ya sekta muhimu sana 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 muhimu, kwa sababu afya ndiyo msingi wa maisha ya mtu yoyote. E bwana, wewe hapo sasa hivi unafanya mishemishe zako, unafanya kazi ngumu ama laini ama nini, lakini kwa sababu una afya. Ukienda hospitalini watu umelala, unashindwa kuamka, mtu ameparalyze labda, anaumwa figo, anaumwa moyo, wengine anaumwa, yani mwingine ndio kapata ajali, hawezi akatoka akatafuta riski. Kwa hiyo mtaji mkubwa kabisa wa mwanadamu, kuacha chochote kile, uwe na pesa, uwe bilionea, lakini ukiwa huna afya you are nothing. Tumeshuhudia mabilionea wengi wamekufa. Steve Jobs ule founder wa Apple, iPhone nini, yule amekufa akiwa na miaka 50 tu na alikuwa bilionea kwa sababu ya cancer. Kwa hiyo walikuwa afya yake. Wengine matajiri humu ndani duniani humo Tanzania humo wanashindwa hata kula chakula ambacho wanakipenda kwa sababu kaambiwa kile hicho chakula afya yake itamsumbua na atakufa. Kwa hiyo afya ni muhimu sana. Sasa katika nchi yote duniani, katika zile system za nchi, ukiacha system labda ya elimu, mfumo mwingine, mfumo wa chakula katika nchi, ukiangalia mfumo wa ulinzi, apart from that elimu, lakini mfumo wa afya ni very important. Nadhani hiyo ndo kitu ambacho viongozi wengi wa nchi za Kiafrika wanashindwa kuinvest, na ndio maana tuna shida sana katika nchi za Kiafrika, kwa sababu ni mfumo ambao unatumia matumizi mengi sana bila labda kupata faida kwa haraka zaidi. Kwa hiyo viongozi wengi wa Afrika wana skip, wanataka miradi ambayo wanapata pesa haraka haraka na maisha yao. Ile kauli aliyotoa Mheshimiwa Chalamila ni kauli ambayo kwa kweli, kwanza tumwambie kabisa kabisa, macho meupe kabisa, ni kwamba pale mheshimiwa umeteleza na umeenda nje katika misingi ya uongozi. Yaani pale umezungumza kama mtu wa maskani. Yaani umezungumza mzee Chalamila, Mheshimiwa Chalamila umezungumza kama mtu kwa maskani, kijiwe cha bodaboda ama kijiwe cha kahawa. Umeacha kuzungumza kama kiongozi. Unajua leadership ni somo ama ni professionalism ambayo lazima ukiwa kiongozi ujue kwamba hilo lazima uwe nalo, kwa sababu kuna misingi ya uongozi, wazungu wanaita fundamentals of leadership.
Hizo fundamentals of leadership lazima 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 hizo fundamental uzi apply kila siku au ni daily routine katika uongozi wako, kwa sababu usipozi apply hizo fundamentals of leadership lazima zitakusumbua. Sasa mzee Chalamila umekwenda pale katika public, na katika public ukiongea kuna kitu kinaitwa skills, yani skills za uongozi. Sasa katika zile skills za uongozi kuna kitu kinaitwa public speaking skills. Yani lazima uwe na ujuvi wa kujua unaongea na kuongea na hadhara. Sawa. Sasa tuanze kwenye misingi ya uongozi. Misingi ya uongozi, zile fundamentals of leadership ni kitu ambacho lazima kiongozi ukiweza kuapply. Unaona bwana, kuna kitu kinaitwa self awareness. Self awareness ni kujitambua. Sasa Mheshimiwa Chalamila, umekwenda pale, kabla ya kuongea na hadhara ile, kwanza lazima ujitambue. Who are you by the way? Mimi ni kiongozi. Na kiongozi maana yake ni nini? Kiongozi maana yake mimi naongoza watu. I'm going to address people, hadhara, public. Kwa lazima pale niweke nijitambue kama mimi ni nani, ile self awareness before you take microphone and starting to speak in front of the people. Yani you should have to know kwamba wewe ni nani. Lakini pale mzee Chalamila umekwenda kuzungumza na public, lakini kwanza ile self awareness yako uliacha mkuu. Kuna kitu kinaitwa influence in leadership. Influence in leadership maana ni ushawishi katika uongozi. Kiongozi lazima uwe na ushawishi. Sio unanisoma Mheshimiwa Chalamila, maana kabisa nikupeleke tena shule wakati wewe una masters, mimi hata degree sina. Umeona? Eh? Influence in leadership maana ni kwamba ushawishi katika uongozi. Kiongozi lazima uwe na ushawishi. Ukifika sehemu kama kuna migogoro, you are the one who can settle disputes. You apply, yani you act as a peacemaker. Na ukiongea tu unakuwa sauti yako ina mamlaka. Yani kwamba yani your voice yako ina authority. Kwamba jamani, sikilizeni kiongozi anaongea. Sasa mzee unakwenda pale, ina maana hata ile influence leadership huna mzee Chalamila, kwa sababu ushawishi wako umetokea wapi? Sasa hata siuelewi. Umeshindwa kushawishi watu, mwisho wako umezungumza mambo ambavyo ni nonsense. Kwa hiyo mimi nikuambia live kabisa kwamba mheshimiwa, ulipotoka na katika fundamental skills ambazo nimekupa hizo mbili na zingine nitakupa, hukuzitumia katika addressing yako ya watu pale hospitali. Katika uongozi kuna kitu kinaitwa adaptivity. Adaptivity ni hali ya kuweza kuadapt mazingira, yani kwa sometimes Kiingereza nacho kina nini yani, kubadilika. Yes. Adaptivity ni hali ya kubadilika, Kiswahili ambacho ni rahisi mtu atakiwa. Sasa wewe umekwenda pale umeshindwa kubadilika na mazingira. Umeenda pale na mambo yako kichwani, toka zako nyumbani kwako, nikienda pale mimi wale watanikoma. Umefika pale kuna hadhara pale, kiongozi lazima uadapt mazingira. Unakuwa calm, pointi zako za msingi una address mbele ya hadhara za watu. That is, you should have to be. Sasa mheshimiwa pale ulichemka. Kwa hiyo katika misingi ile ya uongozi nadhani umefika pale mheshimiwa, umeongea ukawa umepotoka. Sasa hicho kitu kwa kweli ulikiteleza, na lazima tukuambie kwa sababu wewe ni kiongozi wetu na wa mkoa wa Dar es Salaam, na sisi ni Watanzania, na sisi Dar es Salaam tunahusika, tumekaa kwa lazima tukuambie ukweli kwamba mzee pale ulichemka. Kuna kitu katika fundamental of skills, fundamental of leadership kinaitwa learning agility. Learning agility maana yake ni wepesi wa kujifunza. Wepesi wa kujifunza. Wewe umekuwa kiongozi, ulipata skendo moja Mheshimiwa Chalamila kule Mwanza wakati ulikuwa mkuu wa mkoa, wakati Mheshimiwa Rais anataka kutembelea Mwanza, ukatoa kauli ambayo ilikupelekea kupoteza ukuu wako wa mkoa, kuambia watu washike mabango waandamane, waandike matatizo. Wakati unajua kwa sera ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake haitaki watu waeleze matatizo mbele ya viongozi. Maana ukishika bango utakamatwa na polisi, utapigwa.
Mwisho wa siku asubuhi ikatoka PDF ukatimuliwa. Sasa tulitegemea ulipokaa nje ya uongozi kwa muda mrefu, ndio tunasema pale kwamba learning agility tayari pale ulikuwa umepeswa kujifunza kwamba mimi hapa I did a huge mistake na nitapata nafasi nyingine kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, basi itakuwa sitarudia ule upuuzi ambao niliufanya. Lakini sasa umerudia tena yale yale, umetoa kauli ambayo ni ya kishetani, ni mbovu kabisa, ambayo ni ya kunyanyasa na kutweza utu wa mjamzito. Yaani hizo kauli ulizotoa mzee Chalamila ndio ambazo tuna manesi na mamidwife huwa wanalalamikiwa kila siku kutoa kauli hizo kwa mama wajawazito. Just imagine hiyo kauli sasa usingetoa wewe, ndio mama yuko wodini, ana mimba anataka kuzaa, uchungu umemjaa, alafu unamwambia majibu, anajibiwa majibu kao na nesi mama mjamzito, alafu baadaye mwisho wa siku anajifungua bila salama, mtoto anakufa au mama anakufa. Wewe mwenyewe ungetoka ungechukulia hatua kali wa hao manesi, kumbe nawe mwenyewe uko vile vile, the same apply. Kwa hiyo ile learning agility yako mzee, sisi hatujaiona na hatujui ni vipi. Lakini kuna kitu kinaitwa visionary thinking, ni maono ya fikra katika uongozi. Visionary thinking, maono ya fikra katika uongozi. Sasa sijui Mheshimiwa Chalamila una maono gani katika uongozi mpaka ukaamua kuongea zile zile pumba pale. Kwa kweli umetusikitisha sana kuwa kama mkuu wa mkoa, eh? Regional commissioner unaongea masuala kama yale tena mbele ya hadhara, alafu unaongea una watu kama unaongea na mkeo ama unaongea na mtoto wako. Stop doing that. Utaongea na watu, ongea kwa discipline. Kuwa kiongozi sasa sio utawala kwamba hapo sasa tuko utumwani. Hii ni nchi huru. Unapoongea na watu wana heshima zao, wamekaa kusikiliza, wewe ongea kama kiongozi. Usiongee tu kwa sababu ndio usifiwe. Eh, wewe uko mkoa. Anaongea mkali sana. No, kiongozi sio ukali. You are not a police dog. Wewe ni leader. Leader manake unaongoza watu, una motivate watu, una comfort watu. Ni maana ya leadership. So usiambiwe wewe pale unatawala kama ukoloni. Kamata wewe weka, japo katiba ya nchi yetu ni mbovu sometimes, kwa sababu mkuu wa mkoa kapewa mamlaka makubwa ambayo hastahili kuwepewa nayo. Kamata mtu unaweza kuweka ndani masaa sio 70 na ngapi, hata kama una kosa. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunalilia katiba mpya ili tupunguze mamlaka, nyie viongozi muwe mnatuheshimu. Tuheshimiane. Lakini mzee Chalamila katika swala la visionary thinking, maono ya fikra pale mzee, katika zile fundamental of leadership pale mzee ulichemka na hatukuona ile visionary thinking yako iko wapi. Naendelea kukupa shule kidogo mheshimiwa mkuu wa mkoa ili labda nikukumbushe, tunakumbushana. Najua wewe msomi, umesoma, una masters, mimi hata degree sina, lakini ni msomi wa mtaani tu. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Sasa kuna kitu kinaitwa effective communication. Effective communication maana yake hiyo kwa Kiswahili cha Kizalamu maana yake ni kwamba uhalisia wa mawasiliano. Umeona kitu kama hicho, hiyo sio kinakuwa kigumu eh? No, ufanisi katika mawasiliano ya ufanisi katika mawasiliano, effective communications ipo katika fundamentals za leadership. Sasa utuambie hivyo kweli pale ulikwenda kuongea na hadhara pale, mheshimiwa Chalamila, effective of communication uliapply pale eh? Ni kweli pale uliapply uhalisia katika mawasiliano ulipotoka ukuapply hiyo, na ndio maana ufika pale wewe ukaongea ambavyo vitu ambavyo sisi hatukupenda. By the way, hiyo ni shule ambayo nimekupitisha, lakini pointi ya msingi kabisa ni kwamba unatakiwa utoke hadharani na uombe radhi. Siku ya pili ukaja ukajitetea, oh, sijui umekatakata clip. No, ukamwambia kabisa nenda kajifungulia kwa mmeo nyumbani, chukua visu na nini, mmeo akakupasue chumbani. Kiongozi, you can't speak, you can't talk like that. Kiongozi, can you talk like that? Unamjibu tena raia wako, wananchi wako, wakati wewe ni comforter. Hivi kwa mfano unge calm down ukamwambia taratibu bila kutoa majibu kama hayo ya kipuuzi na ya kuumiza, asingekuelewa. Ndio pale tunasema kwamba yaani wewe ni kiongozi lakini umekwenda kinyume na misingi ya uongozi. Sasa labda nikurudishe kwenye masuala ya skills, ambayo hizi skills za uongozi da kabisa. Sasa tena nitoe shule sasa da hatari sana. Haya. Haya. Sasa katika skills bwana, hizi kuna kitu kinaitwa clarity of thought. Clarity of thought, yani tunasema ni uwazi wa fikra.
Uwazi wa fikra. Sasa sijui fikra zako ziko wazi kivipi, na hiyo skills unayo? Yaani huo ni ujuzi, maana ni kwamba ni hiyo clarity of thought skills, maana lazima uwe na ujuzi, una ujuzi katika uwazi wa fikra. Sasa wewe kama kiongozi, huo ujuzi unao wa uwazi wa fikra? Do you have a clarity of thoughts? Kwa sababu tutakupima kulingana na unavyo present. Maana kabisa tumeona kabisa kwamba huna hicho kitu, hiyo skills. Kwa hiyo go and learn that skill, kwamba lazima kiwa kiongozi niwe na clarity of thoughts, niwe na uwazi katika mawazo yangu, niwe na ujuzi wa uwazi katika mawazo yangu. Sasa lazima uende ukajifunze hicho kitu. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa unacho ni public speaking skills. The public speaking skills. Lazima uwe na ujuzi wa kuongea mbele ya public. Kwa vile ambavyo umeongea pale, mzee Chalamila, huna ujuzi wa kuongea mbele za watu. Go and learn that skill. Yeah, that's what. Umeona eh? Kuna kitu kinaitwa presentation skills. Lazima uwe na ujuzi wa kujua jinsi gani ya kupresent mambo mbele za watu na kupeleka shule kidogo, mheshimiwa, kwa sababu sometimes inabidi tuelezane ukweli. Kama nitakuwa nakaa hapa naropoka tu bila kuongea kitu ambacho ni kipo na cha ukweli, nitakuwa nashindwa kukuri. Kwa hiyo presentation skills lazima uwe nayo kama kiongozi. Ulivyoongea pale mbele za watu, kwa kweli ile presentation skills unaona kabisa mzee huna. Unaona, au kama unayo basi umeifungia kwenye chumbani, basi go and learn that skill. Sawa mheshimiwa, tutaelewana tu kidogo kidogo na mambo yatakuwa na mazuri. Lakini kuna kitu kinaitwa listening skills, ujuzi wa kuweza kusikiliza. Yule mama amekupigia simu, amelalamika malalamiko. Sawa eh? Wewe majibu uliyomjibu yule mama mjamzito, inaonekana kabisa mheshimiwa Chalamila hauna ujuzi wa kusikiliza. You don't have listening skills. Sorry, you don't have listening skills. So you should have to go and learn that skill. Lazima upate huo ujuzi wa kujua kama kiongozi, as a leader. Hizi skills lazima uwe nazo. Na hizi kwa sababu gani? Utaziapply kila siku katika daily routine yako, katika kazi zako za kila siku. If you don't have, you don't keep in your head. Kesi kutakuwa unaongea upuzi upuzi kwa sababu huna katika akili yako. Sasa leo tunakwambia ukweli sasa, kwa sababu bora tukwambie, kwa sababu viongozi wa nchi usipowaambia ukweli sometimes wanaona kama wote wote akili zao ziko sawa sawa. No, tumepishana. Sawa. Kwa hiyo skills mzee wangu uende ukajifunze nayo. Motivation. Kazi moja ya kiongozi ni kumotivate. Kumotivate maana yake ni kutoa motisha. Kumotivate watu. Umefika pale kwenye hadhara wewe, hata watu wanafanya kazi. Unafahamu kwamba manesi na madaktari wanafanya katika mazingira magumu sana, na hata zile posho zao hawapewi kwa wakati. Mtu anakesha, anahudumia mazingira hatarishi. Lazima ukifika pale uwe na kuchagua kitu cha kuongea mbele ya watu wale. Sio unaongea tu ovyo ovyo tu basi sababu kiongozi, no, hapana. Wanafanya katika mazingira magumu. Wanasiasa imefika hapo bungeni unakaa tu hivi, Mheshimiwa Spika, unapewa 300,000 kwa siku. Nesi, daktari anakesha usiku kucha, anafanya kazi overtime, hafiki hiyo 300,000 katika zile incentives wanazopewa. Wewe unapewa ndani ya masaa machache tu, na bado mahela mengine kibao unapewa huko. Kwa hiyo unajua wanasiasa, hizo posho zenu mnazopewa nyingi na serikali na mnanunua magari ya milioni 500 nini, mmejikuta nani kama miungu watu hivi yani. Kumbe wenyewe mtakiwa zile ndio mtunyenyekee, kwa sababu zile ni kodi zetu. Sasa Mheshimiwa Chalamila, unafika pale unaongea masuala ambayo ni kama sio kiongozi, kwa kweli unatusikitisha. Tunakwambia ukweli, na lazima mkiambiwa ukweli kiongozi usikie. Motivation skills. Kuna kitu kinaitwa patient skills. Uwe na ujuzi wa uvumilivu. Kiongozi lazima uwe na patience. Yaani wewe lazima uwe una tolerate. Uwe unavumilia. Ndio maana ukiambiwa kiongozi uwe una ngozi ngumu utatukanwa na Mheshimiwa Rais Samia au nani, matusi utatukanwa mitandaoni wapi. Kiongozi lazima uwe na uvumilivu, ujasiri wa kuvumilia, na hiyo kitu ni skills, ni ujuzi. Wewe huna, una panic tu. Wewe, nini kiongozi hutaki kuwa vile bwana. Wewe ukaa pale, sio pale, sio maskani pale. Pale ni sehemu ya kuapply shule yako na kuapply vile vile hekima na busara. Kwa hiyo lazima uwe na hicho kitu kinachoitwa nini? Uvumilivu, mheshimiwa. Sasa wewe unakuwa unashindwa kuvumilia mambo, maana yake nini bwana? Positivity skills. You should have to have positivity skills. Kiongozi lazima uwe positive, uwe chanya always, usiwe negative. Uwe chanya, usiwe negative. Sasa wewe pale umekwenda pale umeapply negativity.
Which is wrong katika uongozi. Mzee Chalamila. Trustworthiness. Trustworthiness ni uaminifu. Kiongozi lazima uwe na trustworthiness skills, ujuzi wa kuwa mwaminifu. Utakabidhiwa mapesa ya watu, ya serikali na nini, lazima uyatunze, usiwe mwizi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Chalamila, mimi niseme nifunge, let us close this matter, ni kwamba kwa kweli kitendo ulichokifanya siku hiyo na lugha uliyoiongea imedhalilisha, imetweza, imeumiza, imebagaza utu wa mwanamke, utu wa binadamu na haki ya mama mjamzito. Ilani ya CCM, ya Chama cha Mapinduzi, imesema hivi: itashughulikia masuala ya afya ya uzazi, kupunguza vifo vya mama na mtoto, na huduma ya uzazi itakuwa bure. Mkaja kwenye mkutano watu wakashangalia ye na ye na kumbe mnatungonga kisogo kwamba hawana mpango wote. Kwa nini hujaangalia hata ilani ya chama chako basi? Na wewe ni mwenyekiti wa siasa ya CCM ya mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hukuangalia ilani ya chama chako, unaongozwa na nini wewe? Maana lazima ujue. Yaani ujue kabisa ilani ya CCM imesema nini ya chama chako kinachoongoza serikali. Unakwenda nje hata na katiba ya nchi, unakwenda nje na ilani ya chama chako, alafu wewe ni kiongozi wa serikali, umeteuliwa na Mheshimiwa Rais. You did wrong man. You did wrong man. Okay. Nashukuru sana, asante kwa kunisikiliza. Na nadhani katika comment hapo utashusha komenti zako taratibu na wewe utatoa maelezo yako kwa namna moja au nyingine, ili tuweze kushare ya mambo na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote tunafurahia nchi. Watu wengine wanaishi maisha ya hapa, wengine wako chini sana. Ah, maskini ya Mungu, afya. Wewe jamani, wewe ukiumwa ndio utajua kwamba nenda kaangalie. Ndio unaambiwa katika maisha yako yote ukiwa una afya mzima, usisahau kutembelea sehemu zisizopungua kama tatu au nne. Nenda zako hospitalini, tembelea tu, hata kama una afya, tembea tu wodini mle, Mungu atakukumbusha kitu. Nenda katembelee magereza, Mungu atakukumbusha kitu. Magereza, katembea watu wafungwa kwa waone kule, Mungu atakukumbusha kitu. Nenda katembee mitaani, watu, kwa hiyo utaona kabisa kwamba watu wana shida. Sawa, asante sana bwana. Komenti, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Mimi ni Charles Kiswanta, mpaka siku nyingine.